Kuachilia sadaka, Biblia inasema usiku ule ule Mungu akamtokea katika ndoto. Mungu akamtokea katika ndoto na akamwambia kwamba omba neno lolote nami nitakupa. Unaona huko katika ndoto Sulemani anajaribu kumwambia Mungu, ninaomba moyo wa hekima, moyo wa adili. Wakiwa katika ndoto, Mungu amemtembelea kwenye ndoto, sio mwilini. Kule kwenye ndoto Mungu anatamka neno la kimafanikio ya kwamba lolote utakaloliomba wakiwa kwenye ndoto litatokea, litafanikiwa mwilini. Na unaona Sulemani ameomba mambo kadhaa na Mungu akamwambia, kwa kuwa hukujitakia utajiri, umejitakia moyo wa adili. Sikiliza, kwenye utajiri nitakupa na mali nitakupa, na utakuwa mtu mkubwa sana, hakuna atakayetokea duniani kipindi hiki na kipindi kijacho. Ninachotaka uone jambo la kimafanikio, kabla Sulemani hajafanikiwa kwanza, mafanikio yalianza kupita kwanza rohoni kwa lango la ndoto. Mungu amemtembelea, na baada ya kutoka kwenye ndoto ndipo tunaanza kuona Sulemani akamjengea Bwana, akajenga nyumba, akamaliza nyumba zote kwa jina la Bwana. Na mafanikio alikuwa nayo makubwa sana ya kiroho na ya kimwili, mpaka ni watu walikuwa wanatoka mbali, kina malkia wa Sheba wanakuja wanamsifu kulingana na hekima aliyokuwa nayo, kulingana na maisha aliyokuwa nayo, kulingana na mafanikio makubwa ambayo Bwana Mungu amemfanikisha. Lakini kabla hajafanikiwa, unaona kwanza Mungu alienda kwenye ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Na ninapozungumza haya mambo, huwa nawaambia watu usije ukapuuzia ndoto unayoiota hata kama hujui chanzo chake. Hakikisha unaomba, na kama hujui kuomba, kuombea ndoto, kuna maombi mawili huwa nawaambia. Ombi la kwanza, kama hiyo ndoto mbaya, batilisha kwa jina la Yesu, itabadilika. Lakini kama ndoto ni nzuri, ina jambo jema ndani yake kwa ajili yako, omba hilo jambo jema litokee. Ni maombi mawili. Ndoto ni mlango wa kiroho unaopitisha maagano. Lazima utambue ndoto ni mlango wa kiroho unaopitisha maagano. Sasa maagano haya yanaweza yakawa ni maagano ya Mungu aliye hai au maagano ya shetani. Lakini ndoto ni mlango umewekwa kwa ajili ya kupitisha maagano. Sasa inategemeana na wewe namna ambavyo unaishi. Jana nimekuambia shetani waga anapata mamlaka kwa wale ambao wamelala usingizi wa kiroho, anapata mamlaka ya kupitisha vitu vya kwake. Kwa nini? Kwa sababu ni neno la kiagano limepita kwa lango la ndoto. Na nimekuambia agano siku zote huwa linathibitika. Ukishaona agano mahali popote huwa linathibitika, kwa tafsiri nyingine linatokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma maandiko, baada ya Abraham kufa, vizazi vingi vikazaliwa, kina Yakobo akazaliwa. Baada ya kuzaliwa Yakobo, akaja wakaonekana kina Yusufu. Yusufu naye akaota ndoto. Yusufu naye akaota ndoto. Alipoota ndoto, ndio ulikuwa ni mlango wa uzao wa Ibrahim kuingia utumwani. Lango lile lile la ndoto, lango lile lile ambalo lilipitisha agano, ndio lango lile lile lilifungua hao watu waingie utumwani. Walipofunga utumwani, Yusufu amekaa kule karibia miaka 17, Mungu akamuinua. Na alipomuinua, njaa ikatokea kwenye nchi, ikawakumba hadi ndugu zake, na hapakuwa na chakula katika nchi yoyote mbali na nchi ambayo Yusufu yupo. Na baada ya hapo, maandiko yanatuambia ndugu zake walipata chakula Misri. Walipopata chakula Misri wakapewa, walipoenda kikaisha, wakaona ni vyema waende moja kwa moja Misri. Na Nchi moja ambayo inaitwa Goshen, wakakaa kule. Walipokaa kule, Biblia inasemaje? Akainuka mfalme mpya asiyemjua nani? Yusufu. Mateso yakafanyaje? Yakaanza. Nichotaka uone, ndoto ilifungua mlango wa agano wa kuwaingiza watu utumwani kiroho. Sasa ili iweze kutokea, ili waweze kutokea, agano siku zote huwa linakumbukwa. Agano huwa linapitisha agano. Mlango ule ule wa kiagano ulioingia kwenye maisha ya kwako ndio ambao hilo jambo litatokea katika mlango ule ule wa kiagano. Waliingia kwa agano katika ndoto, inabidi waingie tena kiagano kwa kupitia ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kutoka kwao ilibidi watoke pia kiagano. Kwa nini? Wameingia kiagano katika roho, lakini pia mwilini wameingia kiagano pia. Kwa hiyo ili waweze kutoka lazima watoke kiagano. Na ndio maana wasoma Biblia wanaelewa ilikuwa ni ngumu sana wana wa Israeli kutoka Misri. Na ndio maana mapigo mengi yalipigwa nchi ya Misri, lakini hawakupata nafasi ya kutoka. Ni mpaka hadi Mungu alipokuja kumtembelea Musa kwa kiwango kingine na kumwambia sasa limebaki pigo moja, kila mtu au kila familia ipate kuchinja mnyama, na watakapochinja mnyama ipatikane damu hiyo itakayowekwa kwenye mimo ya milango. Ni lazima agano la kwanza livunjwe kwanza. Kwa hiyo ndio maana ilikuwa ni ngumu sana hawa watu kutoka katika nchi ya Misri, kwa sababu walikuwa wameingia kiagano. Na agano lilipita wapi? Lilipita kwa lango la ndoto. Sasa hawa Mungu hawezi kukuotesha tu kila wakati ndoto, ilibidi atengeneze agano jipya ambalo litakalowasaidia hao wana wa Israeli waweze kutoka. Na kuna watu wengi sana Mungu ameniambia wameota ndoto za kimaagano, na ndio maana leo wanaweza kuwa wanapitia shida, wanapitia changamoto, wanateseka. Kwa nini? Kwa sababu ya ndoto za kiagano. Kwa nini? Kwa sababu tunapata mfano hao wana wa Israeli waliteseka Misri kwa sababu babu yao, baba yao Abraham, miaka imepita mingi, aliweka agano na Mungu. Unasema sasa unajuaje? Kitabu cha Mwanzo sura ya 15 mstari huu, twende hapo kwenye, tusogee kidogo kwenye mstari wa 18. Kwenye mstari wa 18. Mstari wa 18 unasema hivi: siku ile Bwana akafanya agano na Abraham. Siku ipi? Kwenye ule mstari wa kwanza anasema neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi, kwa tafsiri nyingine katika ndoto. Na baada ya neno la Bwana kumwijia ile siku, ndo maneno yakapita ya utumwani. Alafu baada ya maneno kupita ya utumwani, ili yaweze kutimia haya maneno, ili mlazimu Mungu afanye agano na Abraham ili neno lipate kuthibitika alilolizungumza kwa lango la ndoto. Kwa hiyo mara nyingi sana watu wengi huwaga wanaota ndoto za kiagano. Wakati mwingine huwaga maneno yanatangulia kwanza wakiwa kwenye ndoto, alafu agano linafuata. Nitakufundisha kwa taratibu, utanielewa kidogo jioni ya leo. Watu wengi sana huwa wanaota ndoto za kiagano, lakini hawajui kwamba ndoto hizi za kiagano huwa yanaanza maneno kwanza, alafu mwishoni agano linafuata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwenye jambo la tatu utanielewa. Andika jambo la tatu. Tumalizie kwa leo jambo la tatu. Jambo la tatu, fuatilia tafsiri katika Biblia juu ya aina ya vitu unavyoviona kwenye ndoto. Fuatilia tafsiri katika Biblia Juu ya aina ya vitu unavyoviona kwenye ndoto. Hili ni jambo muhimu sana, unahitaji kuelewa ukitaka kuiombea ndoto, ukitaka kuitafsiri ndoto, lazima ufuatilie tafsiri katika Biblia juu ya vitu au aina ya vitu, aina ya watu, aina ya eneo, aina ya viumbe, aina ya rangi, aina ya mavazi. Nimeota ndoto pengine nakimbizwa na ng'ombe. Je, rangi ya mnyama kwenye Biblia inazungumza kitu gani? Ukishajua rangi, tafsiri ya rangi katika Biblia, ni rahisi sana kujua kwamba hii ndoto inawakilisha kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wasoma Biblia wanaelewa katika Ufunuo kuna kipindi Yohana aliona mnyama mweupe, na yeye aliyempanda alikuwa ni mweupe na alikuwa ameshika upanga. Alafu Biblia inasema Yohana pia aliona mnyama wa rangi ya kijivu, lakini pia Biblia inasema aliona mnyama wa rangi nyekundu. Ukisoma, najaribu kukupitisha tu, ndoto hii ina mambo mengi, najaribu kukupitisha. Ukisoma hayo maneno utaona rangi ya mnyama ambaye mweusi alikuwa anawakilisha kitu gani, alafu rangi ya mnyama ambaye ni mwekundu alikuwa anawakilisha kitu fulani. Sasa ukishasoma hiyo tafsiri na ukiangalia aina ya mnyama aliyekuwa anakufukuzwa na rangi yake, utajua hapa ninafukuzwa na kitu gani, ninashambuliwa na kitu gani, ni kitu gani ambacho kinapitishwa saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, rangi hata kwenye madhabahu, hii madhabahu, kila muda, kila nyakati, kila majira huwa kuna rangi yake, na hiyo rangi inawakilisha kitu fulani, kitu fulani. Sasa ukishaelewa na ndoto unayoota na aina ya rangi unayoiona kwenye ndoto, utajua tu kabisa hapa hii ndoto hii inashambuliwa katika eneo fulani. Mfano, wewe kwa haraka haraka tu umeota ndoto inashambuliwa na watu wamevaa nguo nyeusi, unajua tu rangi hii si kama uchawi ni nini, unaelewa tu mapema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Mungu amenipa mfano tu kidogo wa kitu na huu mfano huu ni mfano ambao watu wengi sana wameota ndoto kwenye ile eneo. Nataka tuangalie mfano ukiona chakula katika ndoto au ukiota unakula chakula katika ndoto. Nataka tuangalie tu tafsiri ya chakula katika ndoto, katika Biblia ni nini, na nitakupitisha kwenye maandiko. Naweza kana nisiyataje hapa, lakini naweza nikakusemesha tu na wewe katika Bible study yako utafuatilia, utaenda kufuatilia nyumbani. Nataka tuangalie tu chakula. Ukiona chakula kwenye ndoto au ukiota unakula chakula kwenye ndoto. Sasa ukijua tafsiri ya chakula ni rahisi sana kukusaidia kwamba nikiota nakula chakula maana yake ni nini, na aina ya watu ninaokula nao chakula ni watu wa aina gani, nakula na kina nani, nakula na watu waliokufa au nakula na watu ambao wako hai, nakula na watu ambao nilishawahi kuishi nao kijijini, na eneo nalokula chakula, je, nakula nikiwa wapi? Nikiwa kijijini au nikiwa mjini? Nakula nikiwa porini au nikiwa wapi? Ukishaelewa hapo utajua tu kabisa hapa ndoto hii hapa ina maana hii, kuna pando la aina hii. Sasa hapa tuna angalau nataka nikuoneshe tafsiri ya chakula na kinywaji. Kuna watu wanaota ndoto wanakunywa. Kwenye hii mistari utapata tu tafsiri ya kwako. Biblia inasema hivi: naye akiisha kushukuru akaumega mkate akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa Ukumbusho wangu. Mkate ni chakula. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mkate ni nini? Ni chakula. Sasa Yesu anasema huu mkate mnaoona ni mwili wangu. Sasa fanyeni hivi kwa ukumbusho. Mkate ni chakula, na Yesu anasema mkate huu mnaokula ni mwili wangu. Kwa hiyo mtakapokuwa mnafanya, mtakapokuwa mnakula, mtakuwa mnafanya kitendo cha ukumbusho. Lakini tafsiri nyingine ya chakula ni agano. Kwa hiyo Yesu anajaribu kuambia, mtakapokuwa mnakula chakula, mtakuwa mnakumbuka agano langu ambalo nimeagana na ninyi. Sasa ukirudi kwenye eneo la ndoto, unaota unakula. Tafsiri ya kwanza, kuna agano linakumbukwa juu ya eneo au juu ya watu uliowaona kwenye ndoto, ukila pamoja nao, ukishiriki pamoja nao, kuna kitu kinakumbukwa. Kama familia, kuna agano lilipita la umaskini, na unaota ndoto unakula na umaskini wenzako kule kijijini, uwe na uhakika utakuja kugundua kwamba Mungu anajaribu kusemesha. Kuna kitu cha kiagano ambacho kinawafuatilia katika eneo la umaskini, na ndio maana amekuja kwenye eneo la ndoto, na unahitaji kuifuatilia, kung'oa hilo pando la umaskini ya kiagano, au kubadilisha kila neno ambalo limetamkwa la kiumaskini la kiagano. Na usipofuatilia, usipovunja, kila wakati utakuwa unaota hiyo ndoto, kila wakati hiyo ndoto itakuwa inakufuatilia. Kwa nini? Kwa sababu bado haijashughulikiwa. Ndio maana nikukumbushe katika kitabu kile cha Ayubu 33 ule mstari wa 14 hadi 16, Biblia inasema hivi: Mungu hunena mara moja hata mara ya pili, ajapokuwa mtu ajali. Kwa hiyo kama atakuja kuzungumza na wewe kwa lango la ndoto, usipojali atakuja kuzungumza na wewe tena. Kwa hiyo usipojali ndoto unayoota ya kuhusu chakula, ndio maana inarudia tena, inakuja mara nyingine tena. Lakini ukishughulikia ipasavyo na ukavunja ile agano, uwe na uhakika hainatokea tena hiyo ndoto katika jina la Yesu. Sema amina. Labda hiyo ndoto ya kimungu ambayo imekuja kutengeneza agano jema, na Mungu ameamua kuja kuzungumza na wewe kiagano kwa upande mwingine, ndio utakuja kuota. Lakini aina ya ndoto utakayoiota sio aina ya ndoto ambayo ulikuwa unaiota mwanzoni, ukiwa unakula na watu waliokufa, ukiwa unakula na watu ambao maskini, ukiwa unakula na watu ambao hawafai kijijini, maporini. Okay, tuendelee kusoma kidogo. Tuna dakika kama 10. Tuendelee kusoma kidogo hapo nimalizie. Anasema hivi: na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Kwenye mkate alizungumza kitu cha ukumbusho, na kwenye damu, kwenye kikombe amezungumza kitu cha ukumbusho. Kwa hiyo unapoota ndoto unakula au unakunywa, ni jambo la kiagano. Kuna kumbukumbu, kuna kumbukumbu katika ulimwengu wa roho. Kuna agano lililofanyika, na niliwaambia hivi, agano ni kumbukumbu pia, lazima lithibitike. Kama halijathibitika, Yule aliyeliweka hilo agano atakuwa analifuatilia. Sasa kama aliyeweka agano ameshakufa, ndio maana utamwona tena kwenye ndoto anakuja kukufuatilia au kufuatilia familia ambayo iliweka agano pamoja na yeye. Na watu wengi sana wanasumbuka, watu wanajiuliza maswali, mbona babu yangu alikufa na simjui, lakini namuota kwenye ndoto anakuja na anajitambulisha na jina lake. Ni kweli humjui, lakini umezaliwa kwenye hiyo familia ambayo hilo agano huyo babu yako aliiweka. Bwana Yesu asifiwe. Ningekuwa na muda ningekufundisha somo la kiagano na namna ambavyo linavyofuatilia katika vizazi na vizazi. Ningejaribu kukuambia, haujawahi kuona kwenye familia kuna watu wengi wanaishi maisha ya kufanana. Kuna watu wanaweza wakaumwa, tuchukulie mfano ugonjwa wa figo. Unakuta baba alikufa kwa figo, mjomba akafa kwa figo, baba mkubwa akafa kwa figo, shangazi. Unakuta ule ugonjwa unatembea kwenye familia. Watu wanaumwa presha kuanzia baba mpaka hadi wajukuu wanakufa kwa presha. Ukishaona hivyo, ujue kuna agano liliwekwa, na inawezekana aliyeweka tayari alishakufa, na usipolifuatilia uwe na uhakika litaendelea kufuatilia kizazi hata kizazi. Kwa hiyo hata mizimu yenyewe, hata mababu waliokufa wenyewe wakikumbuka maagano yao, huwa wanatoka katika roho huko waliko, wanawafuatilia. Wanawafuatilia watu gani? Wale ambao wanaotimiza agano lao na wale ambao hawatimizi agano lao. Na ndio maana ukiokoka, kati ya vita ya kwanza ambayo itakayokufuatilia ni vita ya agano kutoka kwenye familia, kutoka kwenye ukoo. Na wakati mwingine mababu na mabibi wanaweza wakainuka wakasema, haiwezekani, huyu ni wa kwetu, huyu ni wa kwetu, huyu ni wa kwetu, haiwezekani, ametoka kwetu, huyu ni wa kwetu. Kwa nini? Kwa sababu kuna agano liliwekwa. Sasa ili Yesu atutoe katika hayo maagano, ni lazima alete kitu cha chakula tuweze kushiriki. Na ndio maana Biblia inasema hii ni damu yangu ya agano jipya. Na ukisoma maandiko katika Isaya, Mungu anasema hivi, siku ile nitalivunja agano lenu mlioagana na mauti. Kwa hiyo kumbe kuna maagano ya mauti. Kwa hiyo Yesu alipokuja alikuwa anafanya kitendo cha kuvunja agano la kwanza na kutengeneza agano jipya. Na maagano haya yanapita kwa lango la ndoto. Watu wanaota wanakula, watu wanaota wanakunywa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitaka nikupitishe tu kwenye hilo hayo maeneo, kwenye hilo andiko, lakini nikiwa namalizia, ngoja nishuke kidogo. Nikiwa namalizia, ukisoma maandiko, Yesu alipowashukia wale watu ambao walikuwa wanaenda Emau, kipindi ambacho wanatembea wanatembea wanatembea, wanajaribu kuzungumza kwamba kuna Bwana mkubwa tulikuwa tunamtegemea, na walimpiga wakamtundika msalabani, akafa, wakamzika, na sasa hayuko tena. Biblia inasema wakafika katika kijiji kimoja, wakaketi na wakamshurutisha Yesu apate kukaa pamoja nao, wapate chakula. Na baada ya kuandaa chakula, Biblia inasema Yesu akachukua, akashukuru, akabariki, alafu kile chakula akawapa. Biblia inasema alipowapa, macho yao yalifunguliwa. Macho yao yalifunguliwa. Kumbe chakula katika ndoto inawezekana ni nguvu ya kufungua macho au ya kuzima macho. Chakula katika ndoto inawezekana ni nguvu ya kufungua macho Lakini ukifuatilia habari ya Eliya, kipindi ametoka vitani, ametembea, amesikia maneno ya mtu mmoja ambaye mwanamke, na akamtangazia ya kwamba atamuua mchana pepe. Eliya aliogopa sana, kwa sababu aliyasikia yale maneno, yalikuwa yana nguvu sana na yakamdhoofisha kiroho. Yalipomdhoofisha kiroho, akakimbia akaenda mahali fulani, akafika kwenye mti wa mletemu akalala. Alipolala akaomba afe. Ni bora Mungu apate kutokea upande kushoto au kulia, Mungu apate kumchukua. Lakini maandiko yanasema Mungu alipomtembelea wakati amelala chini ya mti wa mletemu, akamwambia hivi, wewe sikiliza, inuka. Akainuka, alafu akalala tena. Baadaye tena mara ya pili, Mungu alipoona huyu jamaa anapuzia, ikabidi amtembelee tena na chakula. Alipompelekea chakula akamwambia, inuka ule, maana una safari bado. Na Biblia inasema alipokula kile chakula, maandiko yanasema alipata nguvu ya kutembea siku 40 kwa chakula cha mara moja. Alitembea siku 40. Kwa hiyo kumbe chakula naweza nikasema ni nguvu ya Mungu inayotusaidia tusonge mbele. Ndio maana nilikwambia unapoota ndoto unakula chakula, lazima ucheki mazingira, lakini pia lazima ucheki aina ya watu unaokula nao. Lazima ucheki na aina ya mtu anayekupa chakula ni nani. Ule mstari wa mwisho hapo kwenye ule mstari wa 26 ambao nimezungumza, ngoja nikuoneshe hapo. Kuna kitu hapo Roho Mtakatifu ameninong'oneza. Nikuoneshe kitu kimoja hapo. Anasema hivi, ule mstari wa 26, wa 26. Oh. Mstari wa 26. Mstari wa 26. Anasema hivi, maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti. Chakula, kinywaji ni tangazo la mauti. Sasa inategemeana na yule aliyekupa lengo lake, anatangaza mauti kwenye eneo lipi. Lengo la Yesu kuwashirikisha mkate na kinywaji, lengo mojawapo, kila watakapokuwa wanakula na kunywa watakuwa wanatangaza mauti ya Bwana, ya kwamba Yesu atakufa au alishakufa na alishafufuka na sasa yuko hai, na sisi tuko hai kwa sababu alikufa na akafufuka. Ndio maana nimekwambia cheki sana aina ya watu wanaokupa chakula na aina ya watu wanaoshiriki nao katika chakula, maana chakula na kinywaji ni tangazo la mauti. La eneo la chakula nadhani angalau kidogo umepata kuelewa. Kesho tutakuwa na maombi sana kwenye hili eneo ambalo nimelizungumza, na kuna eneo kidogo lingine nitazungumza. Ndio maana jana nilikwambia andika ndoto zinazokusumbua mara kwa mara, na inawezekana hata umeota ndoto hizi za mauti au umekula chakula mara kwa mara. Andika leo upate kuleta. Inawezekana ulisahau au ulipuuzia, andika tena. Wewe ambaye umeleta, lete, andika tena. Kesho pia tutakutana nazo na nitazifuatilia kwa ajili